Nataka kusema ndugu zangu, sisi kama vijana lazima tushikamane, lazima tupendane, lazima tusemeane vizuri. Na kikubwa zaidi, tunaenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa mwakani. Chama kinatuangalia sisi vijana, na kama kuna kipindi ambacho tunaenda kupima uwezo wetu wa uongozi ni kipindi cha uchaguzi wa serikali za mitaa. Tumekuwa na kipindi kigumu sana kwa sababu awamu iliyopita tunajua siasa zilikuwaje. Kwa na awamu hii tunaenda kuanza siasa zingine. Kwa niwaombe sana ndugu zangu, niwaombe sana. Sisi viongozi tuwe mstari wa mbele kuwatia moyo vijana kugombea. Sisi viongozi tusiwe mstari wa mbele kuwakatisha tamaa vijana kugombea. Kuna vijana wengi wana uwezo, wana nia, wana mapenzi na chama chetu, lakini hawajapata watu wa kuambia kwamba mnaweza. Twende tukafanye research huko kwenye sehemu zetu, tuwashawishi vijana, tuwaambie wanaweza na tuwasaidie sisi kama viongozi. Huo ndio wajibu wetu.
Kwani ukimtetea kijana mwenzako atakuwa daraja lako siku za usoni. Na hata uchaguzi huu sio serikali za mitaa, tumesema hata uchaguzi wa 2025 vijana tubebane, tushikamane ili tushinde kwenye nafasi hizo. Tuna nafasi moja tu ambayo tumeshaazimia kwamba ni ya Dr. Samia Suluhu Hassan 25, lakini nyingine zote vijana tujitokeze kugombea muda ukifika. Sisi Jumuiya ya Umoja wa Vijana mkoa wa Rukwa 25 tuna mgombea mmoja Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini 25 na mwakani mmoja wa vijana utahakikisha unawapigania vijana na si vinginevyo.
Ziko changamoto ambazo kama vijana zinatukwamisha kufikia malengo yetu. Kwenye maeneo yetu vijana hawapo. Tunapokaa kwenye hivi vikao kama viongozi tunawakilisha vijana, lakini tuna uhaba mkubwa wa vijana. Kwa nini nasema hivi? Tukifuatilia takwimu za usajili wa kielektroniki unaofanywa na Chama cha Mapinduzi, jumuiya ya vijana ndio jumuiya pekee ambayo tuko chini. Sio kama nimesema kwa kuzomea au kukosoa, hapana. Jumuiya ya vijana tuko chini kuliko jumuiya zote, lakini jukumu letu sisi kama vijana kukilinda Chama cha Mapinduzi. Sasa tangu lini askari wakiwa wachache wanaweza wakaendesha ulinzi? Ili tulishike tukalifanyie kazi.